Sema amen. Sema Baba, ninaomba useme nami kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaomba useme nami. Achilia neno la wakati ndani ya moyo wangu na kupitia neno lako siku ya leo nione udhihirisho wako. Unipe nguvu ya kuomba na kuona matokeo katika jina la Yesu. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Shangilie tena na tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa neema tena leo. Amen. Kuja kuomba siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye safari ya siku 40. Mshangilie Bwana basi. Haleluya. Safari ya siku 40 zimebaki siku chache. Zimebaki siku ngapi? 30. Mgeukie jirani yako, mwambie zimeisha, zimebaki 30. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku chache zilizobaki, sio nyingi. Kuanzia leo roho ya kuomba inaingia kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kama tuko pamoja. Ni siku chache, sio nyingi. Zimebakia chache kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa ni kitu kimoja tu, nguvu ya utii. Mwambie jirani yako, nguvu ya utii. Pokea neema ya utii katika jina la Yesu. Isaya anasema, Isaya 1. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 19 anasema hivi, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mtakula mema ya nini? Anasema kama mkikubali na mkifanya nini? Na mkitii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa. Hautaangamizwa katika jina la Yesu. Sema amen aliyemtii. Anasema mkikubali na mkitii mtakula mema. Pokea neema ya kutii katika jina la Yesu. Pokea neema ya kutii katika jina la Yesu. Pokea neema ya kutii katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Unachotakiwa ni kutii. Mungu amesema na sisi siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Kama amesema na sisi siku 40, tunachotakiwa ni kutii. Useme nimefunga siku 10 ziishie hapa. Endelea kufunga tena. Halo. Hadi Mungu anasema siku 40, ana maana na hizo siku 40. Ana kusudi ndani ya hizo siku 40. Pokea neema ya kuomba katika jina la Yesu. Sema amen kama uko tayari kuomba. Sema amen kama uko tayari kuomba. Ndio maana ukiangalia mfano ule wa wafalme wakati ule wa Naamani, naomba tuende pale kidogo. Wafalme wa Pili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wafalme wa Pili 5 mstari wa 11. Anasema lakini Naamani akakasirika, Akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Mstari wa 12. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Mstari wa 13. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikwambia kutenda jambo kubwa usingelitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe na uwe safi? Mstari wa 14. Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kutii, aliambiwa aende akachovye miguu yake mara saba. Akupunguza, akasema ngoja nikachovye tu mara mbili. Alienda mara ngapi? Mara saba ile. Mara saba ile. Na alipoenda mara saba, udhihirisho ukaonekana. Ninaona udhihirisho wa kiungu ndani ya maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Haikujalishi ile hali ya kutana miaka mingapi. Baada ya utii, baada ya kwenda kulingana na neno aliloambiwa, ile hali haikuwepo tena. Na wewe kuna hali zinaenda kutoweka ndani ya maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen kama uko tayari kuona udhihirisho.
Amen.
Baada ya kutii, baada ya kukubali, kuanzia sasa hivi pokea neema ya kubali kumaliza siku zote 40 katika jina la Yesu.
Amen.
Mwambie jirani yako usiishie njiani. Mungu asema na sisi siku 40. Wewe fanya hivyo. Fanya hivyo, usiahirishe hata siku moja. Utaona mgeuko katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sio hivyo tu. Hata ule wakati wa ndugu yetu Elia alipomwambia yule, akamwambia nenda tena mara saba. Aende tena mara ngapi? Na alipoenda mara saba mvua ikashuka. Kuanzia sasa pokea neema utii katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Kaambia nenda mara saba. Usiahirishe. Usiahirishe. Wakuwa mtii. Na naamini hakuna hali zitakazokuzuia katika jina la Yesu. Hakuna hali zitakazokupinga katika jina la Yesu. Hakuna hali zitakazokupa uvivu katika jina la Yesu. Hakuna hali zitakazokuzuia kufunga katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Usiache. Amen. Usiache. Pastor anasikia udhaifu. Biblia inasema kila aliye dhaifu aseme na nini? Ana nguvu. Wewe kuwa mtii. Kuanzia leo historia ya maisha yako inapokea mgeuko katika jina la Yesu. Sema amen anaendelea kufunga na kuomba. Sema amen kama tuko pamoja. Pokea huo udhihirisho katika jina la Yesu. Usijizuie. Usijizuie hata kidogo. Mungu kasema na sisi siku 40. Nilikuwa naangalia kwenye mitandao, kuna watu ambao Mungu amesema na wao siku 21 wako wanafunga na kuomba.
Kuna wengine leo ni siku ya tatu. Siku ya ngapi? Mungu amesema na wao wako wanafunga siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ukishaona zaidi ya huduma nyingi duniani ziko zinafunga na kuomba mwanzo wa mwaka, mwambie jirani yako, wewe kwa nini ule tu? Huduma nyingi unaangalia kwenye mitandao, wako wanafunga siku 40, siku 21, siku 40, siku 21, siku 40, siku 21. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia huduma moja inafunga miezi mitatu. Miezi mingapi? Mitatu. Lakini na yenyewe inafunga miezi mitatu, kuna mfungo wake. Wale wanaofunga dry siku 21 au wanaofunga miezi mitatu, amen, na wenyewe kuna mfungo ambao wamechaguliwa kufunga 3 months. Mungu ametupa siku 40, sema amina. Zimebakia siku 30, sema amen. Yaani ujipongeze hata zimebakia siku 30. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha. Hakuna hali zitakazokuzuia kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Sema amen kama uko tayari. Usiache. Ukubali na ukitii utakula mema ya nchi. Huu mwaka mema ya nchi yataambatana na wewe katika jina la Yesu. Yataambatana na wewe katika jina la Yesu. Mungu ajidhihirishe kwako katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Pokea huo udhihirisho katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Haleluya. Unachotakiwa ni kuendelea kumwamini Mungu. Kitakachokuzuia ni kuacha kumwamini Mungu. Endelea kumwamini Mungu. Yehoshafati anasema muaminini Mungu, waaminini manabii zake. Mwamini Mungu ya kwamba amesema na wewe ndani ya siku 40. Pokea neema ya mgeuko katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Na sio hivyo tu, endelea kuomba. Mwambie jirani yako endelea kuomba. Ukifunga bila kuomba ni sawa na mtu anapoteza muda. Fasting without prayer. No fasting without prayer. Hakuna kufunga bila kuomba. Maombi ndio yanayokuunganisha kati ya wewe na nani? Na Mungu. Kwa usiache kuomba. Halo? Si unanielewa ninachosema? Usiache. Roho ya kuomba inaingia kwako katika jina la Yesu. Shauku ya kuomba inaingia kwako katika jina la Yesu. Usiache. Ndio maana unatuona mtu anaweza kushangaa, asema watu wanatuma tu, wanatuma maombi, simu yangu inajaa. Simu yako haijai. Sisi tunachokusaidia upate impact ya kuomba. The ways to pray, namna ya kuomba. Ili usikae tu bila kuomba. Ili usifunge tu bila kuomba. Lakini pia Mungu ametusaidia. Tuna maombi ambayo unaweza kuyatumia YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka hapo simu yako, bando la shilingi ngapi? Unaanza kuomba. Spiritual impact. No fasting without prayer. Hakuna kufunga bila kuomba. Si unanielewa vizuri? Haleluya. Haleluya. Na kitu cha tatu, endelea kuwa na ukamilifu. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za nani? Yes. Nilikuwa nawaambia jana hapa kwa habari ya Ninawi. Nikasema Ninawi alipofunga, mfalme mwenyewe alisema watu waende kwa ukamilifu. Waende kwa nini? Kwa ukamilifu. Mmetii ndio kufunga, lakini lazima muwe na ukamilifu. Roho ya ukamilifu inatembea kwako katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Na maombi Kabla ya kumaliza utakuwa na shuhuda ya kuwasha masikio. Sema amen ambaye ana shuhuda. Sema amen ambaye ana shuhuda. Pokea neema kuwa na hiyo shuhuda katika jina la Yesu.